Ya Yanga anashinda, anampiga Namungo, anakutana na shabiki wa Simba. Ndugu yangu, mbona kama umechoka sana hivi?
Hamna, kawaida tu. Kawaida ni hali ya mchezo.
Ushindi wa Yanga leo umekunyong'onyeza sana.
Hamna, sinyoweke aina yote. Mimi napongeza Yanga alichokifanya tu. Na Yanga ameonyesha kubwa dhidi ya Namungo. Fresh tu, yani kawaida, sasa tukasirika kitu gani?
Pointi 13 kakuacha.
Yanga bingwa.
Umekubali?
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Ndio hivyo tu, Yanga bingwa, haina ubishi.
Bado mpira lakini.
Yanga bingwa, tunaangalia.
Mbona unakata tamaa mapema hivi?
Sisi tunaangalia pointi tuzidi sisi na mpira anaocheza na mechi zilizobakia. Yanga bingwa.
Kwa hiyo utasema mnyama kakubali.
Kawaida tu, si msimu minne tunachukua ubingwa, tukataa sasa hivi msimu mmoja. Yanga bingwa, haina kawaida, Yanga bingwa.
Kwa hiyo umekubali.
Kwa mimi upande wangu nimekubali Yanga bingwa.
Kilo safi?
Kilo safi mpira. Naona mpira anaocheza na kikubwa zaidi mimi nampa big up mwekezaji JSM. Anafanya jambo zuri na Yanga amesema vizuri, ajitahidi.
Hebu tuache unafiki tuongee kweli. Mpira ambao unaupiga Yanga mwaka huu, hivi ukiangalia na ule wa Simba unaocheza, nani hapo unampa nafasi ambaye inacheza mpira mzuri?
Kila mtu ana mpira wake. Huyu anacheza huko kwenye ligi, mimi nacheza kwenye shirikisho. Vitu tofauti.
Kwani kwenye ligi na kwenye shirikisho kuna mipira tofauti?
Yaani kwamba mimi nishajua kwamba nipo si Yanga pofikia na mimi nipofikia, Yanga anahitaji nini na mimi nahitaji nini. Kwa hiyo mipira anacheza tofauti. Yanga anacheza mpira wake, mimi nacheza mpira wangu. Kwa hiyo mpira wa Yanga na Simba huwezi kufananisha. Kusema yupi anamcheza, kila mtu ana mpira aina gani. Niko yuko tu.
Umekubali mapema sana, bado mechi nyingi sana lakini.
Kwani bado mechi ngapi? Kwa hiyo unaniforce kwamba niseme Simba bingwa, yaani Yanga bingwa.
Sema mtani.
Yaani unaniforce.
Sema mtani nini?
Ya Yanga ni bingwa.
Mtani, nasikia umeomba mechi pelekwe mbele.
Hiyo naongea wewe, sasa mimi sina ushabiki wa aina hiyo.
Nimesikia kwamba umeomba.
Sina ushabiki wa namna hiyo.
Nimesikia umeomba.
Wewe mambo mechi yako ucheze kwa ajili ya Simba, ni kweli sio kweli?
Nimeomba ichezwe kwanza.
Kwa ajili gani?
Nipashe misuli vizuri.
Basi ndio haina haja basi kama hivyo.
Sema mimi natuma salamu za rambi rambi.
Wanakuambia mashabiki wa Simba sasa hivi wana hasira sana.
Tuna hasira nini?
Natuma salamu za rambi.
Misimu minne mfululizo mimi nachukua ubingwa. Msimu wa tano nashiriki ligi ya mabingwa. Wewe unasemaje nini, unasema kitu gani?
Mzungumzie kidogo Mayele, mzungumzie kidogo Mayele.
Ni forward mzuri tu. Anatumia nafasi anazopata anazitumia. Ni forward mzuri.
Asante, asante.
Kwa mfano angepatikana pale Simba pale.
Ye mkono, ye mkono. Pate mkono bana.
Kufanya Simba afanyeje?
Angepatikana Mayele pale Simba pale.
Hatuna bana.
Anatumikia Yanga, anafanya vizuri ndani ya Yanga.
Kwa mfano angepatikana pale Simba sasa kwa upachikaji mabao.
Mayele ni forward mzuri, anatumia nafasi anazozipata.
Hamna uchunayo wa kumtaka labda Msimbazi.
Asante sana mtani.
Eh?
Uchunayo wa kumtaka Msimbazi Mayele.
Hamna, kwa sababu sisi tunalekeza juu na tunayo wachezaji wazuri tofauti na Mayele.
Unamtaka nani?
Kwa hiyo tunakwambia Mayele pale Simba hapati namba.
Unamtaka Adebayo?
Nafasi hana kucheza. Nafasi hana kucheza.
Unamtaka Adebayo? Unamtaka Adebayo?
Nafasi hana kucheza Simba.
Kwa Mugalu.
Kwa uwezo wake anatumikia Yanga na Yanga anafanya vizuri, basi Yanga anaitendea wema kabisa Yanga.
Kwa Mugalu.
Na anafanya vizuri.
Pointi 13.
Yanga bingwa.
Nyingi sana.
Yanga bingwa.
Cha kwanza mjomba.
Yanga bingwa.
Cha kwanza mjomba.
Kesho mnacheza. Mnazungumzia mechi hiyo.
Mwacha na
Mechi ile kwetu sisi naona haina ukubwa kivile, mimi naona kawaida tu.
tamuua jamaa.
Kwa sababu pana msifia si kampiga mtu goli 6 ugenini, lakini kaja kwa Mkapa kafa goli 1. Kwa hiyo mimi hata kule naweza kupata matokeo.
Wananchi wanasema mnatoka lakini.
Wao mawazo yao, kwa sababu wao wanadili na sana sisi. Sisi hatudili na wao.
Eti ndugu yangu, ukiangalia mechi ya kesho, huyu jamaa anatoka atoki?
Mimi siwezi kuongelea sana. Yeye ameshajiwekea sana na.
Umuongelee, umuombe.
Mimi nimeshaziona kama 8 hivi. Nimeshaziona kama 8.
Bwana, umesikia huko nane?
Kuna kitu kuongelea mpira alafu unaongea ushabiki. Yeye anazungumzia ushabiki. Ndio maana anakaa anasema oh, watu wametumwa, tunamtaka baba yao. Yaani kwamba sisi tunacheza nao wote kwenye ligi sisi tumewatuma. Kwa hiyo misimu minne tuliwatuma ameweza. Msimu ndo ameshindwa. Kwa maana hiyo anaongea ushabiki.
Unajua nini? Sikiliza basi.
Yanga toka ligi ianze ana perform vizuri.
Kama ulimsikiliza vizuri Julio.
GSM amewekeza na kweli amewekeza vizuri na matokeo Yanga anafanyaje? Inayapata. Na mpira Yanga anacheza kutoka nini? Ushindani wa kuchukua kombe. Kwa hiyo mimi nasifu Yanga kihivyo, siongee ushabiki.
Sawa. Kama ulimsikiliza Julio vizuri alichokiongea.
Julio anaongea na mapenzi yake na timu yake, mimi nazungumzia Simba.
Aliongea mapenzi ya Simba.
Yeye kaongea kama yeye, mimi nazungumzia Simba. Kwa vitu tofauti.
Bwana, cha kwanza tukiacha ushabiki pembeni na kila kitu, mimi nakuombea kesho ushinde. Hata kama ukipata suluhu kwako itakuwa ni sawa.
Anaongea kinafiki. Anaongea kinafiki.
Mimi siongei kinafsi.
Anaongea kinafiki.
Siongei kinafsi.
Mashabiki wa Yanga wengi wataongea kinafiki.
Siongei kinafsi.
Aongee mtu kwa dhati kabisa, aombe Simba ishinde.
Nakuombea, nakuombea. Simba nakuombea.
Kwa sababu wao tunaona kama wakija wageni hao ndio kwanza kwenda kuwapokea. Ile leo takuombea kwamba eti ushinde. Hawa vitu kama hivyo hakuna.
Kumpokea mtu utamaduni.
Adui muombee njaa mjomba.
Bwana ndio yuko tu ndugu yangu.
Adui muombee njaa. Adui muombee njaa. Wewe unaweza ukaniambia vizuri.
Omba njaa.
Nani?
Wewe
Mimi nafanya vizuri. Mimi nahitaji vipi? Kule ligi ya mabingwa au shirikisho ziende timu mbili, kwa sababu tunaona Waarabu wanaingiza timu mbili, timu tatu zinashiriki. Kwa nini Tanzania ingie timu moja? Kwa hiyo mimi napenda Yanga na ujitahidi ipambane, twende watu wawili asishe njiani.
Sawa sawa.
Kwa mimi songea ushabiki tusema niponde Yanga. Mimi nataka Yanga ipambane, ichukue ubingwa. Sababu sisi tumeingiza timu nne. Yeye anaongea sisi tumeingiza timu nne. Basi tukapambane wote kwa pamoja. Sio waje wageni ukawapokee, vitu tofauti.
Moyoni mimi namjua vizuri tu huyu muongo. Angalie kutoa moyoni. Aongee kutoa moyoni.
Hao wanaongea ushabiki.
Bwana dada, mambo vipi?
Mambo poa, ni aje?
Hongereni bwana kwa ushindi ambao
Asante sana, tushukuru. Ya, tushukuru. Timu yetu imetutendea haki, lakini niwakumbushe tu kuwa ase unaambiwa usiishi kwa kukariri. Kwa maana ya unakumbuka tarehe 20 mwezi wa 11 2021 tulidraw na tukaambiwa tumebebwa. Lakini leo tumeprove wrong kwa I say sisi sio watu wa kubebwa. We are strong and leo tumeonyesha kitu. And tarehe 30 tukutaneni na washabiki ambao wa timu yetu ya Yanga ambao mlikuwa mna sita kwa maana ya kuangalia records za nyuma ambao tulikuwa tuna draw mara 1 1 0 0 2 2, lakini nowadays tume prove wrong. Tarehe 30 tukutane, tuna magoli mengi bado mfukoni. Leo tumewahurumia tu.
Historia inasema kwamba ni kwa mara ya kwanza unamfunga Namungo kwenye ligi.
Unakumbuka usemi wangu wa kwanza? Anasema usiishi kwa Not maneno yangu.
kukariri.
Asante sana.
Shukrani. Ibada kwa Kama kawa.
Safi kiongozi. Kama kawa.
Unauza nini mwanangu?
Hapa mimi siuzi kitu, maana yake hili ni kombe la ligi kuu, kombe la FA. Tunabeba yote.
Vyote viwili.
Vyote viwili.
Mnyama atoboi.
Nani?
Mnyama.
Simba. Muulize Simba mara ya mwisho kumfunga Yanga kwenye ligi kuu tutoe FA mwaka gani? Yanga hata wakicheza saba, Yanga hii hata wakicheza saba. Simba hata suluhu hapati.
Hata saa 2 usiku.
Saa 2, saa 10 usiku hatoboi. Maana yake hii ni ishara kombe la ligi kuu FA. Tumemaliza.
Pointi 13 kileleni.
Nani? Tukimpiga tarehe 30 nasikia wameshasogeza mbele, wameomba
Waomba tarehe 5.
Muda wote hata siku leo walikimbia tukaja tukawachapa. Yaani sasa hivi tukisha tukimpiga Simba na kombe tayari, kwa sababu pointi 16 hata tukifungwa zote Yanga bingwa. Tushamaliza, tumaliza mchezo. Yanga sasa hizi, yani unavyoangalia game ya Yanga sasa hizi hata ulioko nyumbani, yani anachata na relax, yani vyote. Si, mechi za Simba sasa hizi unavyoangalia pressure juu. Lakini Yanga kwanza una relax. Yaani una relax, una fly. Yani hapa unaona toka asubuhi yani ni fly, yani enjoy. Afu kesho anapiga goli 3. Afe tu Simba kesho goli 3. Magoli yote.
Shehe.
Sasa taarifa yao Simba nawaambia, kikosi cha Yanga cha mwaka huu si danganya toto. Kikosi cha Yanga cha JCM Ali Madrid, Arsenal wanasubiri. Wachezaji wote wa Yanga kiwango chao ni kama cha Cristiano Ronaldo. Sio ni mwanisoma. Nataka niseme hivi, Yanga kama Yanga, kama una maisha magumu hela hauna, maisha yamekuwa magumu, unaingia mtandaoni, unatia bando 2000, unaanza kuangalia rekodi za Yanga za nyuma za Mayele, unafurahi ndani ya dakika, bando likiisha ndo unarudi.